Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwanahasbilioni, usiku wa kuamkia leo kulikuwa na mechi ambayo ilikuwa inachezwa kati ya timu ya Yanga pamoja na timu ya Mamelodi, ambapo naambiwa baada ya mechi kumalizika timu hizo zimetoka suluhu, huku kila timu ikiwa imetoshana nguvu na timu nyingine. Sasa baada ya vyote kufanyika, Mwijaku ameibuka akawa miongoni mwa watu ambao wamekuja kuzungumzia mechi hiyo baada ya mechi kuweza kukamilika. Sasa alichokifanya Mwijaku ni kitu ambacho kimeshangaza baadhi ya watu, kwa sababu Mwijaku anafahamika kwamba ni shabiki wa timu ya Simba kindakindaki, na amekuwa ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akiitetea timu ya Simba mara kadhaa, lakini kwa usiku wa jana imekuwa ni tofauti kidogo, ambapo naambiwa Mwijaku aliweza kusimama na timu ya Yanga na baadaye akawa ametupa baadhi ya vijembe kwa timu yake pendwa, timu ya Simba, huku akiupongeza uongozi wa timu ya Yanga ambao umefanikiwa kuweza kutoshana nguvu na timu ya Mamelodi. Mwijaku baada ya kuweza kuona hayo yote yametokea, akaamua kukimbia kwenye akaunti yake ya Instagram na kuposti baadhi ya mapicha ambayo yalikuwa akionyesha watu namna ambavyo walikuwa wakitoka uwanjani baada ya mechi. Alianzia kwanza kwenye mtandao wa Twitter ambao siku hizi tunautambua kama mtandao wa X, na baadaye akawa amehamia kwenye mtandao wa Instagram kwa kuscreenshot kile ambacho alikuwa amekipost kwenye mtandao wa X ambao ni mtandao wa Twitter na kukirudisha kwenye mtandao wake wa Instagram. Mwijaku aliweza kusindikiza jumbe zake zote ambazo zilikuwa zimepostiwa kule kwa kuziandikia ujumbe maalumu ambao ulikuwa unaelezea kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Naomba nikusomee yale ambayo Mwijaku alikuwa ameandika ili iweze kuwa rahisi wewe na mimi kuweza kuungana pamoja kwenye posti hii. Aliandika hivi: ndugu zanguni, sisi hao mashabiki wa Mamelodi tunavyotoka kwa Mkapa ni kama mnavyoona. Tulikuja na matokeo yetu, lakini timu ya Yanga wametuaibisha live. Akawa ameandika kama hivyo kupitia Twitter, akascreenshot halafu kaisogeza kwenye mtandao wa Instagram, akaisindikiza na ujumbe ambao unasema hivi: mdomo koma, kweli ile bilioni 20 unyamani iliwekwaje kweli pale? Iliweka kweli? Kamili akamtagi, akatagi pia na GSM, akasema umetufunga midomo. So ni kama promotion fulani hivi ameifanya, lakini ndani yake akawa anaimwagia sifa timu ya Yanga pamoja na kiongozi ambaye anafanya kazi na timu ya Yanga. Mimi ningesema kazi yangu Mwana has_billion nilikuwa nawasogezea update ambazo nakuwa nimezipokea. Baada ya kuipokea hii nikalazimika pia kuweza kuisogeza karibu na nyie. Lakini ni kama unavyofahamu bana, yakijitokeza mambo kama haya kuna kuwaga na vingi ambavyo vinaendelea pia nyuma ya pazia. Watu waliweza kumiminika hapa na kuweza kumshambulia, wakauliza aina gani hii ambayo unaizungumzia wewe? Aise, yani nimeshangaa kuna baadhi ya watu mbulula wanasherehekea yani hadi kupata sare. Hii Tanzania haina watu wenye akili timamu. Akawa amezungumza hivyo. By the way, usiku wa jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kumuondoa ama kumbadilishia madaraka ama nafasi ama cheo aliyekuwa mwenezi mkuu wa chama cha CCM Paul Makonda na kumteua kuwa RC wa Arusha. Naomba nikuachie na video ambayo ilikuwa inaonyesha baadhi ya kazi ambazo zilikuwa zimeshafanywa na Paul Makonda.
Hey, vipi? Baba jambo. Mzima, mamkaji. Yako. Nyumbani ni wapi? Ah, twende. Eh, huyo mama. Eh. Ah, baba mkaji. Unaendeleaje? Habari za hapa? Pole. Ndio kusalimia. Eh? Ndio kusalimia. Jana bosi alinipiga maneno mazito sana.
Nije nikuone kabla hatujaondoka. Unaweza kufanya shughuli gani? Biashara. Na si ungeenda wakakupima tena upya hospitalini kuona kama hali yako imekaa vizuri, au umesha Enda hospitali ili upone kabisa. Mume wako yuko wapi?
Mume wangu tuliachana, anaishi vijijini kijiji cha Kwaga.
Yuko kijiji cha Kwaga. Amuishi wote. Na dada yako yuko wapi?
Yupo pale, yupo pale.
Eh? Marahaba. Unaendeleaje? Wewe unafanya shughuli gani?
Nafanya kazi Tabora.
Unafanya kazi Tabora.
Rudisha nyuma kidogo, rudisha nyuma kidogo.
Kwa umerudi nyumbani. Shule. Usome. Kwa nini sasa?
Mamangu alikuwa na matatizo, alikuwa amezaa mapacha wawili, alikuwa hana mtu wa kumsaidia mpaka nikaanza shughuli kumsaidia.
Nendeni mbele.
Ah, kuna wakubwa. Hey. Njoo, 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 njoo. Ah.
Na huyu?
Kwa hiyo bosi wote ndio kwa anahangaika kuuza ndizi.
Saidia.
Maskini. Huyu Mungu amemfanya kuwa baraka kwenye uzao wako. Na mimi na uhakika kupitia jina lako nani? Eh? Ali Haji. Kupitia Ali Haji utaona baraka nyingi sana kwenye familia yako. Sasa mimi na salamu nimetumwa na mwenyekiti wetu wa chama taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jana alifuatilia na akaona Ali Haji alivyojieleza namna alivyofanya shughuli ya kuuza ndizi ili kukuunga mkono mama, kwanza kwenye matibabu yako, lakini pia kulipa hata kodi. Aligusa sana. Moja, anasema ameona mambo mengi ndani ya mtoto wako, ameona upendo alionao, ameona jinsi gani mtoto wako ambavyo anapigania maisha ya mama, lakini pia ameona kipaji chake cha biashara, kwa sababu alikuwa anatunza ndio mpaka akafika hatua kupata 20,000 kutoka kwenye shilingi elfu ngapi? 4,000. Kwa kuwa yeye ni mama na anajua mateso, changamoto mnazozipitia kina mama, ameamua kukubariki kupitia Ali Haji. Kwa Haji, rais amenituma nikwambie anakujengea nyumba. Kwa hiyo mtatoka kwenye kupanga na hiyo nyumba ndani ya mwaka huu itakamilika. Na tayari nimeshamwambia mtendaji mkuu wetu wa serikali wa mkoa wanatafuta kiwanja, na kiwanja kishapatikana na hela ameshatoa za kujenga nyumba mpaka ikamilike na kuweka na vifaa kama ni viti, meza, kitanda. Lakini na pili kaniambia atamsomesha Ali Haji. Lakini na tatu atakupa mtaji wa milioni 5. Sasa huu mtaji wa milioni 5 utakuwa unachukua, wanakagua hesabu biashara unapokwenda, wanakuongeza, wanakuongeza. Kwa hiyo utaanza na mtaji wa milioni 1, yeye ameweka milioni 5. Lakini ukifanya vizuri unaongezewa, unaongezewa, mwisho wa siku usio kapewa zote kwa mkupuo alafu ukapata hasara. Lakini jambo la nne, kesho unaenda hospitali ukapimwe, ili kama kuna uvimbe huo bado unaendelea kusumbua, basi hatua zichukuliwe za madaktari, na yenyewe yote atasimamiwa na serikali ya mkoa na mkuu wetu wa wilaya ya hapa Kigoma mjini. Hizo ndio salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio upendo wake kwako, familia yako, lakini pia kwa ndugu yangu Alhaji na kwa Watanzania wote, ya kwamba kuwapata watoto wa namna hii kwa kipindi hiki wanachohangaika kwa ajili ya familia sio jambo rahisi.
Na hata pale siku kwenye mkutano jana akaja kwa ajili ya kufanya biashara. Maskini ya Mungu hakuja kwa ajili ya kutafuta msaada. Maana yake mtoto kama huyu hakukata tamaa. Aliamini ana uwezo wa kutoa mchango na kumsaidia mama yake mzazi. Haya, kuna lolote lile?
Amina. Kwa hiyo tunasema asanteni kwa Samia Suluhu, aendelee kujali wajane na mayatima na watu wote wa CCM.
Sisi tunakushukuru. Alhaji, una la kuniambia? Mbona kama kuna kitu moyoni?
Ni Mungu wa wajane. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako Baba. Baba, umeonekana Yesu. Baba, wewe ni Mungu, utabaki kuwa ni Mungu daima zote.
Mungu tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa mapenzi yako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa huruma yako. Asante kwa fadhili zako. Endelea kuilinda familia hii na kuwatunza. Wape afya njema ili waendelee kushuhudia ukuu wako na wema wako. Walinde watoto hawa, mlinda na baba yao, ukampe afya njema ili aendelee kuwa baraka katika maisha yao.